Tunachotegemea kikubwa ni ushindi. Tuna uhakika timu yetu imetulia. Kulikuwa na migogoro kidogo siku mbili tatu hivi na lakini sasa hivi Azam kama Azam imetulia, tuna uhakika wa ushindi. Pointi 3 leo ni muhimu. Tunazichukua bila shida yoyote.
Mnahisi mnazichukua hizo pointi 3 kwa kishindo cha nguvu ya ngapi?
Yaani sana, yani kwa kishindo, yani 100% kwa 100 Simba toki, achomoki yani.
Ategemee maumivu.
Maumivu makubwa sana yanamkuta leo. Hao wanapigwa mbili tu.
Mbili.
Mbili tu.
Mbili bila.
Mbili bila tu, mbili bila. Zinatosha. Yaani mbili tu hizi. Simba tumezidi sehemu nyingi tu. Unaona Simba kwanza ukiangalia katikati hawako vizuri kiivo yani, unaona. Na sisi kuna vitu tu vilitokea, lakini Azam kama Azam imetulia, tuna wachezaji, tuna watu. Japo kwa leo Dube tamkosa, lakini bado Azam yuko vizuri yani tuna uhakika 90% tunachukua pointi 3.
Tumeona ujio wa Ibrahim Ajibu. Unazungumziaje ukiwa kama shabiki wa AZAM FC?
Kwisha habari yao wenyewe wanajua, katoka Shwaboe kama amaliza Ajibu. Wa migombani balaa tu, moto utaonekana. Azam sasa hivi narudi kama zamani. Azam kama mashabiki tuisupport timu yetu bila na matokeo matatu, na Simba kama Simba wakubali matokeo, wasilazimishe. Maana siku hizi kuna michezo ya kucheza malifarisi na nini, pila dakika 90 matokeo yanakuwa matatu. Kubali matokeo ndio jambo la msingi.
Nategemea ushindi tu. Simba kama kawaida yetu, hatuna mchezo.
Hakuna mchezo.
Yeah.
Unavyoona Azam leo wanaweza kuondoka na maumivu ya bao ngapi?
Wanapigwa tatu, wanakaa chini.
Tatu kwa ngapi? Au mnaondoka na tatu zenu?
Tunaondoka na tatu zetu wasiwasi.
bila Je, huoni kama kuna changamoto yoyote ambayo labda Azam wanaweza wakawashika sehemu na ikawapelekea kukosa kutengeneza matokeo mazuri?
Sio kweli. Sisi tunajitambua na tunaelewa. Tuko vizuri.
Mechi kwa kweli itakuwa ni ngumu. Mechi itakuwa ni ngumu na sisi tunawaheshimu sana wapinzani wetu. Wapinzani wetu wako vizuri na sisi tupo vizuri vile vile. Lakini kwa mchezo ambao uliobadilika sasa hivi katika Simba Sports Club ni mchezo mzuri. Yaani tunakuja na staili nyingine. Yaani hii inaitwa staili ya kutoka nyumbani kabisa.
Za chini hizo.
Chini hizo.
Ni zipi?
Kwa sababu wapenzi wa jirani zetu hawatuelewi, wabaki hivyo hivyo kutokutuelewa. Ila kwamba tutawakera mwaka huu. Hawatoamini kitakachotokea kwa sababu kombe bado la kwetu na tunaendelea kuchukua.
Na upande pinzani tunaona wamejiandaa kama mnavyosema nyinyi. Je, tutegemee nini kinachoenda kuwakuta wenzetu?
Wenzetu kwa kweli wategemee tu maumivu. Maumivu yapo. Maumivu yapo kweli kweli yani. Yaani wajishike vizuri yani. Naam.
Ina maana leo wanaweza wakaondoka na maumivu ya bao kama ngapi?
Akiwastani kwamba goli sio nyingi, lakini itakuwa mpira ambao tutafungana wote, lakini sisi tutaongoza. Watapata goli moja, lakini sisi tutaendelea goli mbili tatu kawaida.
Mwatunuko goli moja.
Ni mwatunuko goli moja angalau wafute machozi.